Hivi sasa mmeweza kufuatilia chochote? Kuna taarifa yote ambayo imekuja kwenye familia nyumbani kuhusiana na ambacho kilitokea?
Bado haijaja,
Na mkijaribu kufuatilia kuuliza wanasema nini?
bado hatujafuatilia tu. Wenzangu mmesikia jamani? Nani, labda mnaweza mkasikia nyinyi huko. Sina kule.
Ni mjomba pia anaweza nikapata nafasi kwa sababu anaonekana kidogo hayuko sawa. Mjomba, tunaweza tukapata nafasi ya kuweza? Okay. Sawa, mama kidogo hayuko sawa, lakini ningependa kufahamu wewe wito wako ni upi kwa serikali kutokana na kwamba swala hili limekaa kisheria sana.
Wito wangu wa serikali ifuatilie mpaka ijulikane, na mimi nijiridhishe, nilizike ya vile alivyofanyiwa. Haiwezekani binadamu mwenzio ukamfanyie vitu kama vile, vitu si sahihi kwa binadamu. Unaona, kwenye jamii, maana sio yeye peke yake, kwenye jamii yote, sio yeye. Hata kama nyinyi vile vile yakikuteni si vizuri kwa binadamu. Jamii yangu ndio hiyo. Mimi nikiwa mzazi napenda ifarijike na mimi yakifikia mwisho. Ni hayo tu.
Mama anaongea kwa uchungu na anachotaka ni haki itendeke kwenye yote ambayo yametokea. Kuna mjomba pia ambaye tumeambiwa yuko kwa ajili ya kufuatilia mwanzo mwisho kuhusiana na kilichotokea mpaka ambapo imefikia. Mjomba, pole na huu msiba ambao kusema kweli kwenye tasnia ya muziki umeacha pengo kubwa sana.
Nashukuru bwana, tumepoa.
Kuna ambacho kimekuwa kinaendelea kuhusiana na utata kwenye ishu nzima ya kifo cha Mbalamwezi, na familia imesema kwamba mjomba amepewa mamlaka ya kufuatilia mpaka kujua nini ambacho kilipelekea kusababisha yote ambayo yametokea. Kuna kipi ambacho kimefuatiliwa mpaka sasa hivi kuweza kujua ukweli ni upi?
Kwa jinsi tulivyofuatilia ripoti iliyotufikia ya taarifa za msiba, nimefuatilia kweli kwenye polisi ya Madala kule kwa yule askari ambaye aliokota mwili wa marehemu, tukatoka zetu mpaka Muhimbili. Tulipofika Muhimbili tumekuta bado hawajafanyia uchunguzi. Kaenda kafanyia uchunguzi, nikaitwa mimi ambaye ndio mjomba wake, kaenda nikahakiki mwili ndio mwenyewe. Nikatoka nje, nikarudi tena ndani, nikawaambia tena kwanza mfunueni mpaka mwisho. Walivyomfunua kumwangalia kweli ameharibika sana. Na yule polisi nikawa namuhoji kwa jinsi gani walivyokuwa mpaka wamempata wao. Akanieleza kwamba waliitwa na dereva bodaboda, ndio walipigiwa simu. Dereva bodaboda kwenda pale wakaangalia kweli wamekuta ule mwili uko kama ulivyo alivyozaliwa. Maana yuko uchi kabisa. Akachukua maiti akapeleka Muhimbili. Muhimbili mimi ndo nikaenda kucheki, nikahakiki kwamba ndio yeye. Nilipotoka pale tukafanya taratibu za kuchukua mwili. Sasa kwa kweli maelezo yao bado sijalizika, kusema kweli. Sijalizisha, na hivyo hiyo ripoti tumeachia polisi, na mimi nataka niende nikachukue ripoti ya mwisho ambayo dokta alioifanyia kazi, na mimi nijiridhishe, alafu hilo swala lifuatiliwe kisheria, nikiwepo na mimi mwenyewe nalifuatilia.
Yalikuwa ni majira ya namna gani? Sababu wengi
Kweli yani tumboni kama vile misili amekanyagwa na gari, maana paka utumbo nje, mimi mwenyewe nilisisimka nilivyomuona.
sawa. Ni tukio ambalo ni la kusikitisha na ni tukio kubwa. Kama mjomba, mtu ambaye familia imekupa dhamana, unahakikisha vipi kwamba kile ambacho amekutuma ndicho ambacho utaenda kukifanya? Kwa sababu pia mama anaonekana anahitaji amani ya moyo wake kutambua kwamba nini ambacho kilitokea, na wewe pia hujaamini kabisa kutokana na maelezo ambayo ametolewa.
Ndio, kwa sababu najua tukio linapotokea sasa yule mtu hakuumwa, ndio maana kimetupa mshtuko sisi sote. Sasa kama mtu hajaumwa amekutwa ghafla, alafu vitu ambavyo vile alikuwa navyo yeye mwenyewe, vitu vyake kuanzia gita, sijui simu, Vimekutikana sehemu nyingine ambayo wanaita jogoo. Halafu yeye mwenyewe mwili umeenda kutupwa Salasala, ambapo urefu wake parefu mno. Sasa hapo ndo kinatupa sitofahamu. Kwa nini vitu vikutikane huku, yeye mwenyewe akutikane kwingine? Halafu ina maana kama hilo tukio lingekuwa limefanyika pale, kungeonekana kuna damu pale, kama nilivyokuwa namuuliza polisi, lakini inaonekana kama tukio limefanyika sehemu nyingine pale ameenda kutupwa. Sababu hiyo ripoti nilimuuliza polisi. Hapa mlipomkuta nafikiri barabara kubwa hii. Ina maana siku mbili akae hapa, hata wanaopita kwa mguu watu wasijue kama hapa kuna maiti. Swala hilo polisi mwenyewe akaniambia, da, hili kweli hili swala si, lakini kwa sababu huwezi kulitoa, liko ndani ya polisi wanalifanyia kazi. Sasa pale nitakapokutana na polisi sasa, kama na wao shalifanyia kazi yao, ndio yule polisi atanipa mimi kwamba amefikia wapi.
Wito wako ni upi katika hali hii ambayo familia kuna sintofahamu na kuhakikisha kwamba haki inapatikana? Wito wako ni upi kwa wote ambao wanashughulika na swala hili?
Wito wetu tushirikiane tu, tuwe kwa pamoja, tufikie sehemu mwisho. Kama itakuwa kazi ya Mungu basi tuliache, kama itakuwa kumepita mikono ya binadamu ufanyiwe kazi ili na sisi tujiridhishe.
Sawa, la mwisho kuuliza, Mbalamwezi alikuwa akifanya kazi kama mwanamuziki. Kama familia kuna lolote pia la kufuatilia, kwa sababu pia kuna baadhi ya kazi zake zimebaki na pia kazi zake zinaendelea kuishi kwenye sehemu tofauti tofauti, yani watu wanaendelea kuzitumia.
Hilo na mimi nimelifuatilia hilo. Bahati nzuri wa viongozi wao nimechukua namba zao za simu, na katika kuongea nao wameniambia hilo hawana wasiwasi. Kweli kuna singo wenyewe wanaita kama nne hivi ambao walikuwa wamezitayarisha zitoke. Hazijatoka. Kwa hiyo hizo zipo na tumeshapanga leo tutafuatilia, na kama kuna haki zake zote mimi nitazifuatilia kisheria, tutazipata. Sababu kule bado kuna vitu vyake ambavyo hivyo tunavihitaji sisi kama familia, na kwa sasa hivi ni mapema mno kuweza kuvifuatilia. Tunangoja siku 40 tunakwenda kuvichukua, tutaviweka hapa.
Wasafi Media, Wasafi TV imefunga safari kutoka Mbezi mpaka Temeke, Dar es Salaam kuja kutoa pole, lakini pia kuzungumza na familia ya Mbalamwezi, mama yake mzazi, mjomba na watu wengine tuliowakuta hapa katika kuhakikisha kwamba haki inapatikana kama mama ambavyo ameweza kuongea na kurudisha pia kwa Watanzania, maana wengi wamekuwa na sitofahamu na wamekuwa wakiuliza pia kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali.